Hii ni changing room ya kwanza.
Mwambie.
Hii ya tarehe 20 zote nne zitakuwa hii inatoka ambayo tayari imeshafika.
Kagua pamoja ya chumba ambacho ilikuwa mfuaji nguo ambao anamueleza kuhusiana na ukarabati unaofanyika kwenye uwanja huu. Kama nilivyokuambia, ni kwa ajili ya ukarabati wa uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambao utafanyika uzinduzi wa mashindano ya Africa League utakofanyika hapa jijini Dar es Salaam, mechi ya Ahly dhidi ya Simba. Anaingia kwa ajili ya kubadilishia nguo,
Hii ni dressing room nyingine, upande huu ziko mbili na upande ule mwingine ziko mbili.
anaingia kwenye chumba ukarabati. Pia anapata maelezo hapa kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo Damas Ndumbaro.
Kazi inaendelea, bado hawajapiga zile polish, lakini zitapigwa na watu wa African Football League watakuja hapa kufanya ukaguzi kuanzia kesho. Leo wamewasili, watafanya airport, kuanzia kesho tutakuwa nao hapa uwanjani, watakagua kuona maendeleo. Kazi inaendelea na maboresho hapa chini. Hapa itawekwa kapeti nyingine ya plastiki, sio hii. Huku ni kazi inaendelea, shower, washroom, change nini, ambayo ilikuwa na rangi kama nyeupe nyeupe, rangi ya maziwa, yote tumetoa, tunaweka mninga na kimesha wana design ile costume kwa ajili ya opening ceremony, wameshona hapo hapo na maandalizi mengine yanaendelea. Ni kampuni moja ipo Italia ndio wanatokea hiyo, kwa sababu kama tunaanzisha kuorganize kuona
Kubadilishia nguo, lakini pia sehemu nyuma.
huku Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kazi kadhaa zinaendelea. Kazi kubwa zaidi ni taa. Taa zile zote zinaondolewa, tunaweka taa nyingine 269 zimeshaanza kuwekwa. Hizi ni mpya. Zile zamani zilikuwa zina changamoto, zikizima haziwezi kuwaka mpaka dakika 15 20. Sasa hizi hata ikiwa kuna imezimwa inawaka mara moja. Kwa hiyo hizi ni LED za kisasa kabisa. Hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika ukarabati huu linatolewa kabisa. Siku ya mechi ya tarehe 20 bado itakuwepo, lakini baada ya mechi tunatoa hili, inawekwa nyingine, kwa sababu hii lifespan yake ni miaka 5. Sasa limekaa miaka 17 kabisa kabisa.
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ndani ya Benjamin Mkapa hapa.
Na huku ndani pia ukarabati hii ni playing pitch, hiyo nayo inafanyiwa touch up, inafanyiwa touch up na wanafanya wenyewe wa African Football League. Baada ya ufunguzi kwenye ule ukarabati mkubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi nyasi zote zitatoka zitawekwa ule mkubwa. Baada ya tarehe 20 Oktoba tutatoa hii, itawekwa nyingine. Hii wameanza ku maintain kila siku, wametoa magugu yote, wameweka pia na shughuli nyingine zinaendelea Mheshimiwa Waziri. Inafanya kazi, lakini kwenye ukarabati mkubwa mkuu, ile water system yote itaondolewa, itawekwa nyingine. Kwa sasa hivi tuweze kucheza tarehe 20, bado tutatumia ile ile. Tarehe 20 mwezi Oktoba, mechi ya kwanza ya ufunguzi kati ya na Al Ahly, na mechi ambayo tumepewa heshima, ndio mechi ya kwanza katika historia ya mashindano haya, na mechi ya ufunguzi itafanyika hapa. Rais wa FIFA anakuja, rais wa CAF anakuja. Nilikuwa namwambia Mheshimiwa Chalamila, sasa hivi yeye tayari amekuwa mtu mkubwa kwenye haya mashindano, na tukakubaliana kwamba hata kwenye AFCON 2027 wale wakuu wa mikoa wengine inabidi wamuombe yeye, akiamua ndo atawagawia mechi moja mbili, lakini zote zitakuwa kwake.
Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukarabati mwingine unaendelea lile eneo la VIP hapa zinawekwa siti ambazo zitakuwa ziko kwenye level zinashuka hivi na staili ya makochi, ili hata mtu atakayekaa kwa nyuma aweze kuona mchezo ukiwa unaendelea. Ile mfumo wa zamani ilikuwa watu wa nyuma wanapata shida. Kwa kuna vile viti na ile sio maagizo kwa ajili ya CAF, hapana, ni sehemu tumejiongeza wenyewe. Kwa hiyo tunatengeneza ile, ikifika tarehe 10 kila kitu pale kinakuwa kimebadilika. Yes. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kwa ajili ya hivi viti kama corporate packages. Kwa hiyo kwenye ukarabati mkubwa zile zote kule tutazifanyia ukarabati mkubwa na tutaongeza lift mpya ambayo itakuwa straight na kwenda kule, ili watu wanayekwenda kule wasiweze kutumia lift pamoja na watu wa kawaida. Na screen pia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, itafanyiwa matengenezo. Hii itatoka kabisa, lakini kwa maana ya hii mechi itafanyiwa, itawekwa ya muda kwa ajili ya mechi ya tarehe 20. Yes. Lakini baada ya hapo hii itatoka kabisa, tutaweka ya kisasa zaidi. Na pia Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Muonekano wa viti vyetu blue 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 blue, dark hivi, alafu red red hizi tuwezi tukautengeneza tukapaka viti tukatengeneza viti kama aina moja, tukatengeneza sura inayovutia. Hivyo na viti tukija kwa rangi hizo hizo lakini tutapangilia vizuri kuliko hivyo inavyoonekana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika ukarabati mkubwa hivi viti vyote vinaondoka, vyote vinaondoka, tunaleta viti vingine. Hivi tutavipeleka kwenye viwanja mbalimbali hapa nchini kwetu, na tulikuwa tunanong'ona hapa basi na kule na Mungu angalau vichache vitakwenda, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Umesema neno
Nilikwenda kuukagua Mheshimiwa, toka nimekuwa waziri wa wizara hii, uwanja wa kwanza kuukagua ulikuwa Namungo. Kwa hiyo niliona ile hali na tutafanya jambo pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na pia kuna Mina Media Tribunal pale unapoona simenti nyeusi nyeusi, tumeng'oa viti, tumeongeza upana wa ile sehemu, tumeweka piping kwa ajili ya cabling ya internet. Kwa hiyo watu wa media watakaa pale na meza zao, na tunaweka high speed internet. TTCL wako hapa sasa hizi, utaona Mheshimiwa Waziri Mkuu wanaendelea na kazi na wametuambia kuanzia kesho high speed internet inaanza kupatikana hapa. Kwa hiyo watu wa media ni 10 GB. Watu wa media watakaa pale, wataweza, wanataka kustream live watastream live, wanataka kutuma instantly watatuma moja kwa moja, na pia kutakuwa na distribution point zile za internet 50 kwa uwanja mzima, kitu ambacho hakikuwepo kwa sababu wakati wa mechi mara nyingi hapa watu wanashindwa kuongea hata na simu za kawaida. Sasa ile internet itasaidia kuweka mawasiliano hata angalau ya WhatsApp na habari nyingine. TTCL tumeweka hiyo, lakini watu wa Simba pia wao wanakuja kuongeza mobile internet nyingine. Wameshaingia makubaliano na kampuni, wataweka kwa ajili ya mechi hiyo ya tarehe 20 Mheshimiwa. Yes. Hii mheshimiwa inatoka na pale tumeshapiga rangi ya blue mpya. Hii kapeti yote itatoka, tutaweka kapeti nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yes. Yeah. Media Tribunal ni pale ambapo wanapigwa simenti. Tumeua level katika kila mbili tunaua inakuwa moja. Katika kila level mbili, yeah, pale ndio watakuwa wanakaa waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yao.
Kuona direction zote.
Wanaona sehemu zote pale pale katikati na kule nyuma ndio sehemu ambayo ina the best view. Kwa hiyo pale tumekwenda tumeangalia na wenye African Football League wamepakubali. Kwa hiyo tunafanya huo ukarabati. Kwa kutumia mbolea na kuna mbolea nyingine inaitwa booster wanazozitumia ili iweze kukua kwa haraka. Yes. Lakini station hiyo Tunaamini ikifika tarehe 10 ya mwezi wa 10 tutakuwa tumemaliza
2025 inafanyika 2020.
siku hiyo patatisha. Hayo mengine sisi, lakini jukwaa kwa ajili ya ufunguzi inakwenda kukaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuja
Kuwapima wachezaji kama wametumia dawa.
kuwapima wachezaji kama wanatumia dawa za kuongeza nguvu na kusisimua misuli.
Kwa hiyo wote wanaweza kuletwa kwanza,
Wanafanya sampling baada ya mechi, wale wataalamu wenyewe wanajua, wanachukua baadhi ya wachezaji ndio wanafanya vipimo, sio wote. Labda yule ambaye anaona ameperform saa nyingine pitiliza, lakini kama wote wako level, tunafanya tu random sampling.
kunakuwa na mtaalamu, kunakuwa daktari anaweza kubaini kama huyu atakuwa kuna jambo extra.
Yes, kunakuwa na wataalamu. Ni kweli. Kwa hapa ni sehemu ya mapumziko, huku kuna sehemu ya kuchukulia hizo sampuli.
Ndio.
Kuna vioo kule, kunakuwa na vioo, panakarabatiwa, furniture zitawekwa mpya, AC ishakamilika, AC system inafanya vizuri.
Hapo anakarabatiwa.
Kwa hiyo ni furniture na ukarabati ule wa mwisho ambao tunaamini ikifika tarehe 10 la mwezi wa 10 kila kitu kinakuwa kimekamilika.
Itakuwa iko tayari.